Lakini nataka kusema hivi, huu msanii wa kwetu amefanya mambo ya busara, mambo ya heri, mambo makubwa, lakini amekuja kusahaulika pale kwenye ulingo wa muziki na sanaa.
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua?
Ringtone uko wapi? Ringtone umejificha. Ringtone hutoi muziki, mara ulikuwa unajiita mimi ndio chairman mkuu wa wana muziki wa gospel hapa nchini. Lakini siku hizi mimi nimeona kama mambo ya kwako yameweza kufifia fifia, hujulikani ulimo, mambo yako yamenyamaza kabisa, yametulia tulituli. Sasa sijui mambo ya Ringtone kama yamemwendea mrama ama nini kishafanyika. Nini kishafanyika pale juu Ringtone amenyamaza nyamaza, na hii kunyamaza yake sio kunyamaza ile ya kawaida. Hii si yale mambo tunayoyazoea ya kawaida, hapana. Hapa inakuonyesha kuna tashwishi pahali fulani wa fulani, kuna mambo yanayofanyika kwenye maisha ya mtu, akakuja kuyasahau ile ustaa ya muziki na kufocus kwenye maisha yake. Mara ya mwisho kuangalia ama kumsikiliza Ringtone Apoko alikuwa anasema ako bado single. Msanii aliyebobea sana nchini, aliweza kufanya makolabo mengi sana. Jina lake likaweza kutamba hadi nje ya nchi. Alikuwa anaenda kuperform pale Tanzania. Alafu ukuje uniambie huyo msanii hakuwa mkubwa. Alikuwa mkubwa ule wakati, lakini sasa hivi wasanii wa gospel nchini Kenya ni kama wamepumzika, wamefifia, wamesema mambo ya muziki mimi siwezani nao, tuachane tu hapo, tuyakomee hapo tu, imekuja kufanyika, lakini siku zote nasema mambo ya muziki tuweze kuachana achana tu na Ringtone upo wapi? Ringtone rudi kwenye ulingo wa muziki. Hatutaki hiyo kunyamaza nyamaza yako, haifurahishi, hairidhishi. Tunataka kusikia kelele kelele yako kwenye mitandao, alafu tuweze kukuona ukiweza kuproduce pale muziki. Usinyamaze hivyo ndugu yangu, uko na talanta, si tutakuja kusahau na tukusahau kabisa. Kumbuka hapa ni EMK, yani kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. Tuonane.
Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day different story.